Not every friend is supposed to make it to your next level of life. Narudia kwa mara ya tatu. Not every friend is supposed to make it to your next level of life. Si marafiki zako wote ambao inatakikana ambao watafika na wewe Canaan. Kuna marafiki ambao ni wa kukusindikisha tu. Kuna marafiki ambao ni wa kukukumbusha kule ambako umetoka, lakini si wa kukuvukisha ng'ambo ile nyingine ya maisha. Some of you, you're not moving in life, you're not succeeding in life simply because kuna mizigo ya watu ambao umebeba katika maisha yako. Na wakati mwingine kuna marafiki ambao kuachilia ni uchungu. There are friends who you feel like when you let them go, you've let go a part of you. You've let go a part of your growing. Kuna marafiki ambao unafikiria ni kama mkiachana nao wataanza kukusengenya na kusema kwamba ni wewe uko na maringo. At times it's not because you are not, let me rephrase it. At times it's not because you now have pride. At times it's because your friends have refused to grow at the same speed as you. Wakati mwingine si kwa sababu uko na maringo. Wakati mwingine ni kwa sababu marafiki zako wamekataa kumea na wewe katika speed ya maisha. And my brothers and my sisters ndani ya chemba, kwa sababu nyinyi wote mko ndani ya chemba leo, don't apologize. Do not apologize for wanting to achieve more in life. Kuna marafiki wengine ni wa kukuvuruta nyuma tu. Marafiki wengine ni wa kukuvuruta. They don't add anything in your life apart from gossip. Nataka leo nikuulize kitu kimoja. Angalia marafiki zako vizuri sana. What are you gaining in life out of that friendship? Leo kwa simu zote ambazo umepiga, kwa SMS zote ambazo umekuwa nazo conversation, kwa WhatsApp ambazo umechat leo, is there any of your friends who has told you anything important that will grow you? Si kila mtu ambaye anatakikana kuvuka na wewe katika ng'ambo ile nyingine ya maisha.